بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى nakumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu tafsiri Qur'ani tukufu, tungali katika suratu Al-Fatiha na tulisoma bismillah, tukaona ikhtilaf za wanawazuoni juu yake kwamba ni aya katika suratul Fatiha au si aya, na alhamdulillah tulitaja kauli na baadhi ya hujja za wenye kauli hiyo. Na leo biidhnillahi alkarim tutaendelea na kipande kilichobaki katika albasmala. Kumbukumbu bismillah hatuimaliza, tuliishilia kwenye bismillah. Kwa hiyo leo tutamalizia Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ar-Rahmani Ar-Rahim, wanasema ahlul ilmi, haya mawili ni majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahmani likiwa na maana ya mwenye huruma, Ar-Rahman mwenye huruma au mwingi wa huruma, dhurrahmati alwasi'a alazima allati wasi'at kulla shay, mwenye huruma pana ambazo huruma zake zimekienea kila kitu. Ar-Rahman maana yake ni dhurrahma, mwenye huruma, alwasi'ati alazima, huruma iliyopana iliyokubwa, allati, huruma ambayo au huruma ambazo wasi'at kulla shay, zimekienea kila kitu. Kila kitu kina huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ammat kulla hayyin, huruma ambazo zimemuenea kila aliye hai, huruma ambazo katabaha lilmuttaqin almuttabi'in lianbiyaihi wa rusulihi, huruma ambazo ameshaziandika Allah subhanahu wa ta'ala kuwaandikia wachaji almuttabi'ina lianbiyaihi wanaowafuata manabii wake, wa rusulihi, na mitume wake. Fahaulai lahumur rahmatul mutlaqa, hawa watapata huruma zote zilizokamilika. Wamana adahum, na wasiokuwa hawa, falahum nasibun minha, watapata sehemu ya huruma hizo, hawatopata zote. Kwa hiyo majina haya mawili ndani yake yamebeba wasifu wa arrahma, huruma. Na majina haya mawili Arrahmani na jina Arrahim yamekuja kwa wingi katika Qur'ani tukufu. Mfano jina Arrahman limekuja katika suratu Taha aya ya 5. Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Allah Rahman yuko juu ya arsh. Na akasema katika suratul Furqan aya 59, thumma stawa 'ala al-'arshi, kisha akastawi juu ya arshi Ar-Rahman, Rahmani huyo. Na katika suratu Maryam aya ya 45 anasema inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani. Maryam alimwambia yule malaika aliyemjia kwa sura binadamu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani, mimi nachelea usije ukapatwa na adhabu wewe kutoka kwa Rahmani. Na katika suratu Nabai aya 37, Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani, limekuja jina la Rahmani. Na katika suratu Ar-Rahman aya ya kwanza mpaka ya pili, Ar-Rahman allama al-Quran. Hilo ni kwa jina la Ar-Rahman. Na jina Ar-Rahim ambalo lipo kwenye Bismillahi Rahman Ar-Rahim. Jina hili la Ar-Rahim ujio wake mwingi huja hili jina likiwa limedhibitiwa na kitu na wasifu. Mfano katika suratul Ahzab aya 43 anasema wa kana bil mu'minina rahima. Muona lilivyodhibitiwa, limebanwa mahala maalum, limebanwa mahala maalum. Wa kana bil mu'minina rahima, na yeye ni mwenye kuwahurumia waumini. Kwa hiyo jina Rahim limedhibitiwa. Rahman, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwingi wa rehma, dhur rahmatil wasi'a. Rahim hapa limethibitiwa kwa mujibu wa linavyokuja hili jina kwenye Qur'an, mara nyingi huja likiwa limedhibitiwa. Na amekuwa Allah, bali tunasema na Allah kwa waumini ni mwingi wa kuwahurumia, wa kana bil mu'minina rahima. Au lisipokuwa limedhibitiwa hivyo, huja likiwa limeshikana na jina Ar-Rahman kama tulivyoona kwenye Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim, kama ilivyokuja katika suratu Al-Fatiha na Bismillah. Au lisiwe limeambatana na jina la Ar-Rahman, lakini Likawa limeambatana na majina mengine, mfano Al-Azizi Ar-Rahim. Imekuja aya watawakkal ala al-Azizi Ar-Rahim katika sura Ash-Shu'ara aya za mwisho mwisho. Al-Ghafuru Ar-Rahim wa huwa al-Ghafuru Ar-Rahim, imekuja hivyo. Wa huwa al-Barru al-Karim, al-Barru Ar-Rahim, al-Barru Ar-Rahim, At-Tawwabu Ar-Rahim. Jina la Ar-Rahim, narudia, huja mara nyingi ujio wake katika Qur'ani likiwa limedhibitiwa, tumetoa mfano, au huja likiwa limeambatana na jina Ar-Rahman, au huja likiwa limeambatana na jina lisilokuwa Ar-Rahman, mfano Al-Aziz, Al-Ghafuru, Al-Barru, At-Tawwab. Dhahiri eh? Majina haya mawili Ar-Rahman Ar-Rahim, haya ni majina mawili. Majina haya mawili yana shani kubwa. Ar-Rahman Ar-Rahim yana shani kubwa, shani khabar. Majina haya mawili yana hadhi ya juu, ndiyo majina ambayo Allah ameifungua sura iitwayo Ummul Qur'ani kwa majina hayo. Ummul Qur'an ni sura gani? Naam, Ummul Qur'an ni sura gani? Al-Fatiha. Kwa hiyo majina ya Allah ni mengi, lakini majina ambayo ameifungulia suratul Fatiha Ar-Rahman Ar-Rahim. Na suratul Fatiha ndiyo sura ya kwanza kimpangilio wa Qur'an. Bila shaka uone hapo kwamba yana shani kubwa kiasi gani majina haya mawili. Dhahiri eh? Lakini kadhalika ndiyo majina ambayo Nabii Suleiman alayhi salam ameanza nayo katika ile barua yake, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmani arrahim, kaanza nayo. Na alikuwa Jibril anaposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapoifungua sura yoyote katika Qur'an, basi huanza kwa majina haya mawili. Kwa wale waliosema bismillah ni aya yenye kujitegemea mustaqilla, anaanza bismillahir rahmanir rahim, kisha anamsomea sura iliyoshuka. Majina yote haya mawili Ar-Rahman Ar-Rahim yanajulisha juu ya kuthibiti kwa sifa ya huruma. Allah anasifika kwa sifa ya huruma. Je, asifika nayo tu sifa hiyo na inaishiria kwake, au sifa hii ya huruma ina mutaallaqat au ina athar, na kwamba haishilii tu kwamba Allah katika majina yake Rahman, Allah katika majina yake ni Rahim, ikawa ni hivyo tu. Na katika jina la Rahmani kuna sifa ya huruma, na kwenye jina la Ar-Rahim kuna sifa ya huruma, pasina kutoka kwake kwenda kwa mwingine kama wanavyodai baadhi ya watu. Ili muelewe, niseme hivi: majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwanza hujulisha juu ya muitwa. Tukisema Allah twajua nani tumzungumzia. Amesema Allah, watu wajua ni nani Allah, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwanza hujulisha juu ya yale anayeitwa kwa jina hilo. Kwa hiyo tunasema ni ismu alam ala Allah. Lakini kadhalik ndani yake majina yake kuna sifa zake.
Imma jina la Allah likaishilia kwa haya mawili, ikawa ni jina lajulisha juu ya anayeitwa la kwanza, likawa ni jina ambalo ndani yake kuna sifa anasifiwa aliyeitwa kwa jina hilo. Kila jina lake Allah lina sifa yake, tuelewe hivyo. Kwa sifa inaendana na anayeitwa kwa jina hilo, tofauti na mwanadamu. Anaweza mtu akaitwa Saleh. Saleh, jina Saleh maana yake nini? Mtu mzuri, mtu mwema. Lakini anaweza akaitwa Saleh akawa ndio muovu wa kitaa. Kweli si kweli? Saleh, Saleh gani huyu? Ah, sio Saleh wala sio chochote. Huyu ni Taleh. Taleh sio Taleh. Anaweza mtu akaitwa Muhammad bin Abdullah. Jina la nani hili? Na Rasuli alayhi salatu wassalam. Lakini akawa na aqida sio ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, kuna firqa pote potovu linaitwa Al-Kullabiyya. Linaitwaje? Al-Kullabiyya. Wao wanatumia akili na hoja, wanakataa masala ya dalili. Akili yao ikikubali watafanya, akili yao ikikataa hawakubali. Kullabiyya, wafuasi wa Muhammad ibn Abdullah ibn Kullab. Kwa hiyo jina kama vile jina la Mtume, jina na ubini, Muhammad Muhammad bin Abdullah bin Abdullah. Lakini akaja na mambo ambayo yanakwenda kinyume na Muhammad bin Abdullah yule ar-Rasulu al-Akram alayhi salatu wassalam. Sasa majina ya Allah sio kama majina yetu, ukaitwa Muhammad la ukawa kadha, ukaitwa Umar kama vile Umar ibn Khattab, lakini ukawa Umar wewe Umar mwimba tarabu, Umar kadha, unakwenda kinyume na yule Umar mwenyewe. Sisi tumeelewana vizuri? Sasa majina ya Allah a'lamun wa awsaf, a'lamun wa awsaf, yanajulisha juu ya anayeitwa, lakini pia yamebeba wasifu thabiti. Kila jina lina wasifu. Ar-Rahmani jina lake, sifa iliyokuwepo kwa Ar-Rahman, Ar-Rahma, anayo sifa hiyo. Wewe waweza ukaitwa Saleh ukawa sio Saleh, ukawa jangili mkubwa kama wewe hakuna. Ukaitwa Hasan, Hasan ni kitu kizuri, ukawa huna uhasani wowote, bora ungeitwa Bush. Dhahiri. Kwa majina ya Allah a'lamun wa awsaf. Sasa imma yaishilie hapa tu kwamba ni a'lamun wa awsaf, sifa yake ikaishia hapo, lakini kuna sifa asifiwa nayo Allah kupitia jina lake fulani, na isiishilie hapo, ikamtaka ikataka cha tatu. Uwe makini hapo. Ni jina lajulisha juu ya muitwa, tunasema ni alamu hiyo, ismu alam, lakini pia ni wasfun. Kwenye hilo jina kuna wasifu anasifika nao. Rahman anasifika na rahma. Alafu lisiishilie hapa kwenye haya mawili tu, kukahitajiwa cha tatu. Sasa hiyo rahma yaenda kwa nani? Anawarehemu waja wake. Mfano, wa bilmithali yattadhihu almaqali, na kwa kupiga mifano hukaa wazi maneno, si ndio hivyo? Ndio maana usipoelewa mfano wanasema ahlul ilmi lia. Yuko mmoja katika ahlul ilmi anasema nikisoma amthal imma aya au Qur'an, hadithi zilizokuja zikitoa mifano, alafu nisipoelewa mimi nalia. Mmoja katika masalafa anasema hivi, kwa maana baada ya mifano hakuna chengine cha kukuelewesha. Tumekwambia hili hujaelewa, tukaja hivi tukazungumza, hujaelewa, tukakupigana mifano, unaona hii chupa umeona, na yeye hivi umeona hapa simelala. Kwa hiyo mtu akilala hivi, sio maana kulala, bado sijaelewa.
Nimekuwekea chupa hivi nimeilaza, hujaelewa maana ya kulala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuja hadith zazungumzia amthal, mifano Mtume anaitoa. Mathali wa mathalukum, mfano wangu mimi na nyinyi, kamathali rajulin au qada nara, ni sawa na mfano wa mtu aliyekoka na akawasha moto porini. Alipokoka moto akauwasha porini, usiku unapowaka hutokea nini? Huja vipepeo, wadudu, wakataka kuja kwenye ile nuru na mwangaza, mwishowe wanatumbukia mule. Mimi nawazuilia msitumbukie, nyinyi hamna zaidi ya mwataka munichoropoke kwenye mikono yangu mtumbukie, najitahidi kuwazuia. Mfano wa Mtume na sisi, huruma zake na jitihada zake na uwasi wetu kwamba tutataka tumkhalifu tu, yeye anatuelekeza kila kitu, sisi tunataka tukhalifu tu. Mara tunatengeneza keki ya Mtume sio kadha wa kadha. Almuhimu zahma alhayati wa zahma almamat. Tutoa mfano sasa, jina ambalo limebeba mambo matatu, jina la Allah ambalo limebeba mambo matatu. Limebeba kule kuthibitisha uitwaji wa Allah kuitwa jina hilo al-alamia. La pili, kuthibiti kwa hiyo sifa iliyopo ndani ya jina hilo. La tatu, kuthibiti hukmu na muktadha wa hilo jina na athari zake. La tatu hilo. Kwa hiyo kuna majina huleta matatu na kuna majina miongoni mwa majina ya Allah huleta mawili katika yale ambayo hupatikanisha matatu. Mfano jina la Allah la As-Sami', jina la Allah la As-Sami'u, wa huwa As-Sami'u Al-Alim. Tunalisoma hilo jina kwenye Qur'an, wa huwa As-Sami'u. Jina hili la As-Sami'u kwanza limebeba nini? Kuthibitisha juu ya kwamba Allah huitwa kwa jina hili. Kweli si kweli? Kwamba katika majina ya Mola wetu ni As-Sami'u. La pili, jina hili la As-Sami'u ndani yake limethibitisha nini? Sifa ya usikivu. Usikivu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasikia. Miongoni mwa sifa zake Allah anasikia. Sifa ya pili hiyo, au jambo la pili hilo ambalo hurejea kwenye jina la As-Sami'. Jambo la tatu, kuthibitisha kwamba jina hili la As-Sami' ambalo limebeba sifa ya usikivu, kwamba Allah anasikia au usikiaji, na ndani yake kuna kuthibitisha hukumu na muktadha wake kwamba hailiishilii kwake hilo tu, anawasikia kwa sifa yake hiyo ya usikiaji, anawasikia waja wake, anasikia siri zao, anasikia minong'ono yao. Kwa hiyo mbali ya kwamba limethibitisha juu ya muitwa As-Sami'u, huyu ni Allah katika majina yake. As-Sami'u anasikia, kusikia huko anasikia sauti za waja wake. Allah anasema kwenye Qur'an, sura ya Al-Mujadila, sura ya Al-Mujadila aya ya kwanza, wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Na Allah anasikia majadiliano yenu wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huyo mwanamke Khawla aliyekuja kumshtaki mumewe Aus. Khawla anakuja kumshtaki Aus, kama sijasahau. Sasa katika anayosema yule mama kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mume wake amemfanyia dhihar. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha Watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hakika Allah amesikia kauli ya yule mwanamke ambaye anajadiliana na wewe, tujadiluka, wewe wasema na yeye anasema kuhusu mumewe, watashtaki ila Allah, na anashtaki hali yake kwa Allah. Ewe Allah, kamwambia maneno ya dhihari, maneno ambayo zama za jahilia ilikuwa ikihesabika ni talaka, na amemwachia watoto. Kumwambia mkeo wewe kama vile mama yangu tu, ni dhihari hiyo. Ukisema maneno hayo Kiislamu unaadabishwa, usimwingilie mkeo kwanza mpaka ufanye kadha wa kadha wa kadha. Alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim, wale wanaofanyia dhihari miongoni mwenu kuwafanyia wake zao, kumwambia mkewe wewe kama mgongo wa mama tu, wewe mgongo wako au wewe kama mgongo wa dada tu. Dhihari hiyo Kiislamu huruhusiwi kumwingilia tena mpaka yapite baadhi ya mambo. Allah anasema wanafanya dhihari kwa wake zao kwamba eti wao ni mithili ya migongo ya mama zao. Ma hunna ummahatihim, hawa si mama zao. Wewe waweza kumwoa mama yako. In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale waliowazaa. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wazura, wanasema kauli mbaya kabisa hizi, kauli za batili kabisa. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, lakini Allah ni mwingi wa usamehevu, mwingi wa kuwastiri waja wake kwa madhambi yao. Kisha akatoa hukumu wafanyeje walioyasema haya kuambia wake zao. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale watakaowafanyia dhihari wake zao. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarejea katika yale walioyasema. Fatahariru raqaba, na waache mtumwa huru kwanza kabla ya kurudi kumwingilia mkeo na kuishi naye vizuri. Watakiwa umwache mtumwa huru kabla ya kuingiliana, min qabli an yatamassa. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna watumwa wajua, nenda kawanunue uwaache huru. Unao wewe mwenyewe muache huru. Dhalikum tu'adhuna bi, hayo ndiyo mnayowaidhiwa na Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah kwa yote muyatendayo ni mwingi wa habari. Faman lam yajid, asiyeweza kulipata hilo, hana mtumwa, hana mtumwa wa kumtoa wala wa kumnunua, hana. Fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, afunge miezi miwili iliyoshikana. Wewe wajifanya mjuba wa maneno, basi waadhibiwa hivi. Funga miezi miwili. Siku nyingine ukome kumwambia mkeo wewe kama mgongo wa mama tu, uchunge maneno ya kusema. Funga miezi miwili mfululizo. Na ikiwa mwezi mmoja wa Ramadhani upata shida, wahangaika huko na kule, waulizie leo ngapi jamani, leo sita. Siku zimegoma wala hazijagoma. Sasa unaambiwa ufunge miezi miwili iliyoshikana kabla ya kuingiliana. Faman lam yastati', na asiyeweza hilo, na ikawa kweli huwezi, ikiwa kweli huwezi, una vidonda vya tumbo vikali, una kisukari kizito mfano, fa it'amu 60 miskina, alishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasuli wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Aya kwanza mpaka aya ya 4 Allah anayazungumzia masala haya. Kwa hiyo yule mwanamke alipokuja akawa analalamika kwa Rasul alayhi salatu wassalam kwamba ameniachia watoto, intaraktuhum ilayhi ba'u, nikiwaacha watoto wale wakae na baba yao watapotea kitabia, hawezi kuwalea watoto, na kama nitabaki nao jau, watabaki na njaa, sina cha kuwapa. Kipindi yanaendelea yale, aya ikashuka, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un Basir. Tumefahamiana hapa? Kwa hiyo As-Sami'u ni jina lake, la julisha juu ya yeye. As-Sam'u sifa yake, asikia. Kusikia kumeishia la, kumekwenda kwa viumbe wake. Kwa liko jina katika majina yake hubeba matatu kama haya mliyosikia, na liko jina miongoni mwa majina yake hubeba mawili tu, halihitaji cha tatu. Mfano jina la Allah la Al-Hayyu. Al-Hayyu ni jina lake Allah. Allahu la ilaha illa hu Al-Hayyu Al-Qayyum. Ndio hivyo. Sasa jina la Al-Hayyu lajulisha juu ya muitwa ambaye ni nani? Allah. Na ndani ya jina hili la Al-Hayyu kuna sifa yake yeye anayosifika nayo, sifa ya Al-Haya, uhai. Al-Hayyu jina lake. Kwenye jina la Al-Hayyu kuna Al-Hayatu. Al-Hayatu uhai, asifika nao Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, linakwenda kwenye cha tatu? Uishilia hapo. Dhahiri. Sasa majina haya Ar-Rahmani, Ar-Rahim yamebeba matatu. Kwanza, dalalatun ala thubut hadha al-ism, dalili juu ya kuthibiti kwa jina hili kwake yeye Allah, na kadhalika thubutu hadha al-wasf, kuthibiti kwa wasifu huu. Lakini sio hivyo tu, kupatikana athari ya sifa hii ya rahma, kwamba huathiri kwa waja wake, akawahurumia waja wake. Kwa hiyo Ar-Rahman maana yake ambaye rahma ni sifa zake. Ar-Rahman tunasema maana yake dhur rahma, mwenye huruma. War-Rahim maana yake Ar-Rahimu liibadi, mwenye kuwahurumia waja wake. Na wala hakuna sehemu kwenye Qur'an utakuta kwamba Rahmanun biibadihi. Imekuja Rahimun biibadihi. Rahman mwenye huruma, Rahim mwenye kuwahurumia waja wake. Katika majina haya mawili Ar-Rahmani na jina la Ar-Rahim, kuna ushahidi juu ya ukamilifu wa huruma ambazo ni sifa za Allah zilizokuwa pana. Kwenye Ar-Rahman Ar-Rahim kuna dalili juu ya ukamilifu wa sifa hii ya huruma. Na tunasema huruma iliyopana kwa sababu vyote vilivyopo katika ulimwengu wa juu na vyote vilivyopo katika ulimwengu wa chini, yanayopatikana huko juu na yanayopatikana huko chini kwetu, katika manufaa tunayonufaika, yale yanayopendeza tunayoyapata, yanayotufurahisha, yanayotujia, kheri mbalimbali, yote hayo ni miongoni mwa athar za huruma zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fil alam al-ulwi, ulimwengu wa juu, wal alam as-sufli, na ulimwengu wa chini. Huonesha upana, upanafu wa huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo yale yanayochukiza anapoyaondoa kwetu, hofu, hatari anatuepushia, madhara anatuepushia. Mfano corona, Allah ametuepushia, walillahi alhamdu. Zote hizi ni katika athari za huruma zake. Kweli si kweli? Hivyo basi hakuna mwingine anayeyaleta mazuri isipokuwa yeye peke yake, anatuletea sisi waja wake. Hakuna anayetukinga na mabaya ila ni yeye tu.
Hili huonesha kwamba yeye ni arhamur rahimin, mwingi wa huruma, na huruma zake zimezitangulia ghadhabu zake. Huruma ziko mbele, rahma zake zimezishinda ghadhabu zake, mpaka ulimwengu na kona zake zote hili limedhihiri wazi kabisa. Huruma za Allah zimezitangulia ghadhabu zake, huruma za Allah zimezishinda ghadhabu zake. Na ndio maana mfano kuna ile aya inasemaje? Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu au bidhulmihim, zimekuja aya mbili. Na kusudia mimi ni aya katika suratu Fatir. Kwenye suratu Fatir Allah anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Lau kama Allah atawachukulia watu kiadhabu kwa sababu ya makosa wanayoyafanya, asingeliacha juu ya mgongo wa ardhi hata mdudu mmoja, hata mmoja, ima anayetambaa au anayetembea kwa miguu yake miwili au miguu yake minne, asingelimwacha. Lau angelikuwa ana haraka mithili ya haraka zetu za kibinadamu, lakini anawachelewesha. Walakin yuakhiruhum, anachelewesha mpaka ufike muda maalum. Huruma zake zimetangulia ghadhabu zake. Kwa maana lau ikitokea mwizi akiiba pale pale Allah anamchukulia kiadhabu, kwamba labda kuna kishindo tunakisikia kwamba mtu kapasuka pasuka kama kapigwa bomu nini, mwizi kaiba, kashika kitu cha watu kwa nia ya kuiba, sio kwamba kashakiba, anaanza kukiiba, anashika manipikipika ataka kuivuta, tunasikia tayari huyo shakula hapo hapo. Tunakaa kidogo, mtaa wa pili unasikia wengine huko kama huko kafa. Basi ingekuwa tunasikia vishindo tu, tuna kishindo cha mwizi, kuna kishindo cha mzinifu. Huyu kaingia kamshika dada wa watu, sijui kalio, tunasikia jibomu huko limelia. Basi tutakuwa tunaishi kwenye mazingira hayo, pu huku pu huku pu huko pu ndani ya msikiti, mwizi wa viatu wa msikitini kabwa bomu. Lakini yuakhiruhum, lakini Allah tabaraka wa taala anawachelewesha. Yote haya kuonesha kwamba huruma zake zimetangulia nini? Zimetangulia ghadhabu zake subhanahu wa ta'ala. Tayib, na mpaka hawa wanyama wanahurumiana wao kwa wao, wadudu kadhalika. Hii ni huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala moja tu ambayo ameiweka kwa waja wake. Na siku ya kiyama kama ilivyokuja hadith kwamba hakika Allah tabaraka wa taala ana huruma 100. Inna lillahi mi'ata rahma, Allah ana huruma 100. Anzala minha rahmatan wahidatan, katika hizo huruma zake 100 ameishusha moja. Baina aljinni wal insi wal bahaimi wal hawam, kaishusha moja tu. Wanagawana watu, majini, wanyama wenye sumu na wasio na sumu, wanahurumiana wao kwa wao. Ni huruma moja katika huruma 90, katika huruma 100. Mpaka mnyama humhurumia mwanawe. Wa akhara 99 rahmatan, Na amezichelewesha na kuzibakisha huruma 99 hizo, yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama, atawarehemu kwazo waja wake siku ya Kiyama. Hadithi ametaja Bukhari na Muslim, na lafudhi ni lafudhi ya Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira. Kwa hiyo kuonana kwetu huruma sio kadha wa kadha, huku ni huruma moja tu katika huruma 100 zilizo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. 99 tatusubiri akhira. Allah tujalie katika watakaozipata hizo bimannihi wa karamihi wa rahmatihi.